Nilikuwa sijapata taarifa ya undani kama hii. Na ulivyonieleza hapa, kazi yangu itakuwa rahisi zaidi. Sio tu tutasoma na kutafakari kama wizara, lakini tayari umeshatupa kama mwongozo vitu vya kuangalia na vitu ambavyo lazima viingie katika sheria au taratibu au kanuni ambazo zitasindikiza sheria ambayo inahusiana na swala la mirathi. Tayari ndani ya wizara tuna kitengo cha kuboresha sheria, na tukishafanya hivyo tunapeleka bungeni. Lakini kwa hili kule bungeni sio geni. Katika bunge lililopita, leo limeanza bunge jingine, kuna maswali kama mara mbili nimeulizwa kuhusu swala la mirathi. Wizara yenu inafanya nini? Tuwasaidie vipi akina mama? Lakini sasa baada ya kutoa majibu, ningeulizwa swali lile lile leo, nadhani naweza kutoa jibu lenye tija zaidi kuliko nilivyotoa bungeni miezi miwili iliyopita. Na humu yaliyomo yatatusaidia sana kufanya maboresho ya sheria za mirathi na kupeleka bungeni. Nina hakika kabisa kwamba itapokelewa vizuri kule bungeni, na katibu mkuu na naibu katibu mkuu na wasaidizi wangu ndani ya wizara hii tutaendelea kulifuatilia kwa karibu sana ili tuweze kufanya mabadiliko yanayotakiwa kwa haraka na kwa wakati. Swala la mirathi ni haki ya binadamu, lakini haki ya mwanamke pia. Akina mama huko vijijini na akina mama hapa mijini wanabaguliwa katika swala la mirathi. Umetoa mifano inayohuzunisha. Juzi nimetoka kwenye msiba fulani wa rafiki yangu, mke wa marehemu mdogo wake amejinyonga kwa sababu baada ya mmewe kufariki alinyang'anywa kila kitu, akabakiwa na watoto watatu. Sasa akaelemewa, akaona afadhali nijinyonge. Sasa hili lazima tulizuie katika jamii yetu. Na kama vijijini wanaonewa, wala hawagusii hili swala la mirathi, lakini angalau kule kijijini wale watoto anaokuwa nao yule mama wanasema shamba hili la watoto, basi mama atakuwa na watoto wake pale, atalilima lile shamba na hivi. Ingawa mgao wa shamba lile kama ulivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mtoto mwanaume anapewa priority kuliko mtoto msichana, lakini mama huyu aliyefiwa angalau anaendelea kubaki pale kwenye. Katika jamii nyingine au makabila mengine, yule mama mpaka anarithiwa na yeye maskini, lakini bado ni some form of social security. Awe sehemu pale anarithiwa ama na mdogo wake au mkubwa wake wa marehemu. Sasa hiyo social network, social security mijini haipo. Lakini lazima tukubali kitu kimoja ambacho wewe unaposema unatusaidia kujenga haki. Katika hii awamu ya tano ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ameanzisha kitu ambacho kinaitwa National Social Security System. Ukichukua hata bima hii ya afya haikuwepo. Mtu unanunua ile bima inaweza kukusaidia matibabu makubwa ambayo kutoka mfukoni mwako hungeweza. Hiki ni kitu cha kwanza ambacho nadhani Afrika ni number 1. Nilikuwa kwenye kikao mwaka jana Denmark. Sasa pale tulikuwa nchi kama 16 za Kiafrika. Wenzangu wengi wakawa wanasema in Africa hatuna social security systems. Of course wazungu wanasema sisi tuna welfare, tuna hiki. Wengi wakasema hatuna.
Na itachukua muda kabla ya kuwa na welfare system. Mimi nikanyosha kidole. Nikasema Tanzania tumeanza na tunayo. Sasa tueleze ni nini? Nikasema kuna huu utaratibu wa bima ya taifa ambayo inatoa social security kwa wengi, na hasa hawa akina mama ambao wako wenyewe tu, akiugua yeye au mtoto wake. Na kwa kweli hii waandishi wa habari muieneze, watu wajue. Na hili shirika letu la bima ya afya watu walielewe vizuri, kwa sababu ni sehemu ya ulinzi na ya kutatua matatizo yao. Wiki hii katika sheria ambazo wizara hii imeshaandaa na inapelekwa bungeni ni sheria ya social security, jinsi ya kumuongezea Mtanzania usalama ndani ya jamii yake. Na tunaposema hivyo, sio tu afya, kitendo cha awamu ya 5 kutoa elimu bure mpaka kiwango fulani ni aina ya ulinzi wa social security ambao wajane hawa maskini kwa kweli akiwa na watoto, isingekuwa elimu ya bure ya awamu ya 5 ya Mheshimiwa Rais, wangekuwa wanapata shida kweli hawa watoto. Mpaka chuo kikuu mikopo. Sasa tuache tu hata misaada mingine ya social security nyingine. Tena nitumie uzoefu wangu nilipokuwa nje, watu nikamwambia SACCOS, wanasema SACCOS huko kwenu ni mnyama gani huyo? Nikamwambia SACCOS sio mnyama, maana sasa Tanzania kuna nyama. SACCOS ni utaratibu wa watu kukopeshana, hasa akina mama kukopeshana ili aweze kumudu maisha. Na akina mama ni hodari sana kurudisha mikopo. Sasa jumla ya yote haya yanayomlinda mama ni pamoja na hili swala la mirathi. Kwa hivyo Mheshimiwa Makonda, kwa kutuletea hili, sio tu sisi tunalifanyia kazi zaidi, lakini umetukumbusha kwamba kama taifa na kama wizara tujitahidi sana kutoa ulinzi na social security kwa watu wetu, pamoja na hawa akina mama ambao wamefiwa na ambao wanatunza na watoto wao. Unasema wagane, wagane, wagane wapo nao wanafiwa, na wengine ni kweli vilema, wengine matatizo, lakini labda uwezo wa mwanaume kujimudumudu huwezi kulinganisha na ule wa kina mama. Lakini vitu vyote msingi wake ni kwamba lazima mama mwanamke apewe haki sawa ndani ya jamii. Lakini kwa vile tunaanza katika level ambayo yuko chini sana, na tuendelee kufanya utafiti wa ziada mama, ili liwe endelevu. Na ingawa tunasema Dar es Salaam ni microcosm, yani ni summary, ni muhtasari wa jamii ya Tanzania, Ningependa miji mingine nayo iige mfano wako.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha 4. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.